Mtazamaji, karibu katika kipindi kizuri kabisa, kipindi cha Maisha ni Fumbo. Ni hapa First TV TZ. Na leo tupo hapa na msanii wa Bongo Movie aitwaye Jack. Nasikia alimkataa Haji Manara kabisa wa Yanga. Hebu tumsikilize ni kipi ambacho kilichomfanya amkatae huyu Haji Manara. Jina langu naitwa Vaneti Joseph aka Vanjai, ama unaweza kaniita Vanessa. Karibu. Dada, unaitwa nani na unajishughulisha na nini?
Mimi naitwa Jacqueline Simon, ni msanii wa Bongo Movie na ni mtu ninayependa sana kazi yangu.
Aha, kumbe ni msanii wa Bongo Movie?
Ndio. Ndio, mimi ni msanii wa Bongo Movie na isitoshe hivi sasa filamu zangu mimi ziko sokoni, unaona. Kwa hiyo naipenda sana, yani naipenda sana tasnia yangu mimi.
Okay, tuachane na hayo mambo ya Bongo Movie sasa.
Ndio. Ndio.
Tutaongea siku nyingine. Kilichonileta leo ni kutaka kujua mambo juu ya soka. Maana nakujua wewe ni unapenda soka sana.
Kiukweli yani mimi naipenda soka, sikwambie mtu. Yani hujakosea. Naipenda sana soka. Yani naipenda sana.
No, unashabikia timu gani hapa Bongo sasa?
Mtangazaji, mimi nahisi kama vile unaona, maana nimevaa jezi ya Simba bana. Mimi ni mwana Simba damu damu, si unaelewa?
Okay, nataka tu wabaishe watazamaji maana kuna tetesi zinavuma kwamba umehama Simba ni unashabikia Yanga. Hili lina ukweli?
Mimi naona hilo halina ukweli ndani yake. Ni uvumishi tu wa maneno. Na siwezi nikahama katika klabu yangu ya Simba. Kamwe sitoweza, never ever.
Aha. Maana kuna kipindi cha nyuma ulikuwa unampenda sana Haji Manara, lakini Haji Manara amehama Simba na yuko kwa mahasimu wenu Yanga. Nilizani utamfuata Manara huko Yanga.
Nisiseme uongo, niende tu moja kwa moja. Haji Manara nilikuwa nampenda sana, yani nilikuwa nampenda sana. Unajua kumpenda? Lakini badala ya kuhamia katika klabu ya Yanga, kiukweli niliumia, nisiseme uongo, niliumia.
Dickson Job ni top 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 libero sasa hivi, top kabisa.
Lakini namshukuru Mungu nimeenda nimezoea. Kwa sasa hivi tuko vizuri tu watu wa Simba.
Aha.
Ndio.
Sasa kwa nini hukumfuata swaiba wako?
Kuna rafiki yangu anaitwa Kalunde, naye ni msanii mwenzangu. Pia sio msanii tu, yani mbali na usanii ni mtu ambaye yani tulikuwa wanachama kimoja, I mean kwamba alikuwa ni mwana Simba mwenzangu, sawa. Kwa hiyo yeye alivyoona Haji Manara kama kwenda klabu nyingine, naye akaamua kumfuata. Lakini kiukweli mimi hilo nilistop na wala na waahidi wana Simba sitoliweza. Mimi ni mwana Simba, sasa ni kama timu yangu.
Aha, umeona sasa.
Ndio.
Rafiki yako alihamia Yanga, alimfuata Manara. Kalunde hakukushawishi kama rafiki?
Kunishawishi Kalunde alinishawishi, lakini nakumbuka ilikuwa ni hiyo mechi sasa ya nani, yani timu ya wananchi hiyo ilikuja hapa jijini Mwanza, wakawa wanacheza baina na Geita Gold. Kiukweli yani kulikuwa kuna mshamsha, yani watu nini, shangwe kama zote, si unaelewa? Kwa hiyo hata mimi rafiki yangu yani alikuwa na shangwe, akawa ananishawishi, rafiki twende nini? Twende sehemu Kirumba ukamuone Haji Manara, sijui ukaone sijui timu ya wanayanga nini. Kiukweli mimi sikulizia, unaona? Maana alienda yeye na alivyoniambia kwamba aliongea na Haji Manara, unaona? Kuhusu mimi yani ili mimi kunivuta kwenda katika timu ya nini ya Yanga, kiukweli hawakuweza. Nilikataa kata kata, unaona? Kiukweli mimi siwezi nikatoka katika timu yangu nikaenda katika timu pinzani. Tayari tushakuwa nini? Timu pinzani, na mimi siwezi nikahama.
Do, kwa hiyo kamkataa Manara?
Ndio nilimkataa Manara.
Kwa hiyo bado unamuhusudu huyu Manara?
Kwa kweli hilo siwezi nikamhusudu Manara. Maana kwa sasa hivi tayari kashakuwa mpinzani mwenzangu. Yaani kashakuwa mpinzani, siwezi nikamhusudu hata kidogo, unaona? Kwa mimi sasa hivi siwezi nikamhusudu Manara kwa lolote lile.
Aha.
Ndio.
Sasa dada Jackie, unaionaje Simba ya sasa itatetea kombe lake?
Ndio. Hilo linawezekana na pia naona muda upo.
Sio kwamba upo. Maana japo wapinzani wapo moto sana, hapo nazungumzia Mayele, yani Mayele ni kichwa sana, yani anawabeba, yani kichwa tu yani.
Aliteleza ule mpira, mwisho wa siku kamfikia Dennis Nkane.
Bado anageuka nayo Fiston Mayele, wana msemo kule kwao Lubumbashi, wanakwambia alichokifanya jana akakifanya leo, na haya ndiyo mambo yake siku zote. Lakini kwa lugha ya kwao wanakwambia oyo esalilobi asalilelo ezama kambo na yeye tule juu.
Kiukweli niseme ule ukweli, timu pinzani yuko moto sana. Namaanisha kwamba yani hata ukiangalia wachezaji wao nini wamejipanga, hailingani kama na si pia Simba tupo tumejipanga, kina Sako kina nani, yani hivyo tu yani.
Tabanda weka pasi kwa Shomari Kapombe, ingiza cross ndani kule katika Pape Ousmane Sakho, Pape Ousmane Sakho POS, bonge moja la bao maridadi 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 sana, ananyunyiza ananyunyiza, anasema hii hapa, anaruka, ni mchekeche tu, ni mchekeche tu, ananyunyiza Pape Ousmane Sakho.
Kwa hiyo mimi na imani, niwapatie imani tu washabiki wenzangu kwamba tukifanya vizuri tunaweza. Ndio.
Okay, asante sana Jackie. Hebu wape neno la mwisho mashabiki wenzako wa Simba.
Neno la mwisho ninalopenda kuambia washabiki wenzangu ni kwamba mimi hapa Jackie ni mwana Simba damu damu. Cause naipenda timu yangu, unaona. Na ni uzushi wa watu kwamba eti mara nimehama timu yangu naenda timu pinzani, sio ukweli. Na yani kabisa nimeshamchukia Haji Manara, unaona?
Tabanda weka pasi kwa Shomari Kapombe, ingiza cross ndani kule katika
Nishamchukia kabisa Haji Manara.
Pape Ousmane Sakho,
Simtaki ngo, yani simtaki kabisa.
Sio kuna jana nimeona kuna mchezaji kamchukua mwenzie kampasua kichwa.
Pape Ousmane Sakho POS, bonge moja la bao maridadi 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 sana, ananyunyiza ananyunyiza, anasema hii hapa, anaruka, ni mchekeche tu, ni mchekeche tu,
Kama Ulaya unajua unampiga mwenzio ndo kama ile yani. Kama wrestling. Na unajua kamchukua kona mtume kataua mtu.
Mimi nampenda nani?
ananyunyiza Pape Ousmane Sakho.
Nampenda Ahmed Ally.
Tusitafute kichaka cha kuwalalamikia waamuzi, tujikite zaidi kwenye kuboresha timu, lakini tunawakumbusha tu waamuzi wajitahidi kuwa perfect enough, kwa sababu hata sisi tumewahi kudhurika na maamuzi ya waamuzi, lakini hatujawahi kuifanya kama ni national agenda. Tunakaa tunaangalia, yes, unajua kosa la maamuzi linaweza likawa moja.
Siku wakikutana Simba na Yanga ni unatabiri nini?
Kiukweli hapo unachotabiri naona kama vile Yanga wataumia sana. Yaani I mean kifo, kwa sababu au tusizungumze sana, tuangalie hii raundi ya pili, wewe mwenyewe utajionea, unaona. Maana na imani sasa hivi naikubali sana timu yangu, wamesajili vizuri na nakubali wachezaji sasa hivi kwenye timu yangu. Yaani sasa hivi ni jinsi gani kwanza hivi unahisi umesahau kitu. Nachotaka kukwambia kwamba Simba sasa hivi ni Simba kimataifa. Unaona? Kwa hiyo wewe mwenyewe jiangalie sasa hivi, yani zile mechi zilizochezwa, yani za kimataifa unaonaje labda performance ya Simba nini? Si unaelewa hata wewe. Kwa hiyo mimi na imani Simba kama Simba ikikutana na Yanga, na imani hakika tutafanya vizuri. Na hivyo tu yani, maana ushindi wa Simba unanifurahisha sana.
Okay. Basi asante. Mpenzi mtazamaji, nadhani umemsikia Jackie ameeleza kila kitu kabisa. Yaani yeye bado ni Simba dam dam na tena anampenda sana mnyama Simba. Nachokusihi tu mtazamaji ni kusubscribe, kushare, kulike na kucomment chaneli hii ya First TV TZ. Shukrani kwa producer Ramafinya Simbila, director Chris Uwezo. Ulikuwa nami mtangazaji wako Vaneti Joseph K. J, ama unaweza kaniita Vanessa. Bye bye.